Alikuwepo pundamilia aliyekuwa na mwanawe kipofu. Ilikuwa inampa huzuni sana pale alipowaza kuwa mwanawe hawezi kujionea mwenyewe. Mchana mmoja alienda mtoni na mwanawe kunywa maji. Wakiwa njiani kurejea nyumbani, walipita kando kando ya kundi la chui waliokuwa wakicheka sana. Kundi hilo la chui lilijumuisha mama na wanawe watatu ambao walicheka kwa sauti kubwa mno. Alipata huzuni sana na kuvunjika moyo. Huzuni yake ilikuwa ikiongezeka kila siku kwani wale chui hawakuacha tabia yao ya kucheka. Walikuwa wakinguruma kwa sauti yao ya kuuzi sana kila mara punda na mwanaye walipopita karibu. Siku moja pundamilia akamwambia mwanaye, "Leo sitakupeleka mtoni bali nitakuletea maji ya kunywa. Kwa namna hii hakuna atakayekuona na kukucheka." Hivyo pundamilia akaenda zake mtoni peke yake. Na baada ya kunywa maji, akarejea zake nyumbani akiwa amembebea mwanaye maji. Hata hivyo wale chui hawakuacha kuendelea kucheka na kucheka sana. Vicheko vyao vya sauti kubwa vilimkasirisha sana pundamilia, hivyo akaamua kuwakabili. Akiwa na hasira akawavamia. "Nyie chui waovu! Je, haikutosha mimi kuacha kuja na mwanangu kipofu majini? Ni lini mtaacha kutucheka?" Lakini mama yao wale chui alimtazama kwa mshangao. Akatulia kidogo kisha akaongea kwa upole. "Hatujawahi kukucheka wewe wala mwanao kama unavyohisi. Wewe una mwana mmoja tu kipofu. Ila mimi nina watatu wote vipofu. Na ninajua inavyouma wengine wanapotucheka. Vicheko vyetu vikuu ni kutokana na vichekesho ninavyowahadisia ambavyo hutuchekesha na kutufanya tufurahi. Kwa hiyo nina matatizo mengi ya kunitosha kiasi kwamba siwezi kuona yako." Kuna nyakati maishani tunapata huzuni na kuwa na hofu kwa sababu tunahisi vitu ambavyo sio vya kweli kabisa. Hivyo ndivyo hisia zinavyoweza kutuondolea furaha yetu. Tunaogopa mara nyingi kukimbiza ndoto zetu na kuyatimiza malengo yetu kwa sababu tunahisi na kuhofia sana kuhukumiwa. Ilihali watu wako bize na maisha yao kiasi cha kushindwa kabisa kujua lolote juu yetu. Achilia mbali kutukosoa. Kila mmoja wetu ana matatizo yake. Hivyo, ota ndoto kubwa na usiogope kukimbiza ndoto zako bila kujiwekea vikwazo vya kuhisi maishani mwako. Asante kwa kunisikiliza. Je, ulishawahi kuhisi vibaya baadaye ukagundua kuwa ulikosea?